Jambo lolote linalopita katika maisha yetu linalo sababu. Mitikisiko ya ardhi, njaa, ukame, kimbunga na mambo mengi ambayo tunasikia, vita haviishi. Yote haya tukirudi katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu, hakuna sababu ya Mwenyezi Mungu kutuletea maafa na nakama katika miji yetu. Ni sisi kujitathmini, kwa nini Mwenyezi Mungu ayalete haya? Kwa nini sisi tu? Huenda ni kwa madhambi ambayo tunayo, lakini sisi hatujui. Kwa nini kila siku sisi tu, mitihani sisi tu, ukame sisi, njaa sisi, kipindupindu sisi? Kwa nini sisi? Lazima tujiulize Waislamu, tuna nini? Maisha tunaoishi ni maisha salama? Hatujamkera Mola wetu? Mwenyezi Mungu hawezi kuleta maafa tu bure. Hapana, hata siku moja. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mitihani tu bure. Hapana. Mwenyezi Mungu hawezi kueneza maradhi tu. Lakini tufahamu kwamba kimbunga, mafuriko na haya mengine yote ni miongoni mwa fimbo za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo huamua kuwapiga waja wake, huenda watakumbuka warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hatua ni lazima tutafakari. Leo linaweza kutokea jambo ikaundwa tume kuchunguza lile jambo, lakini pia na tume za watu wenye uelewa wa Allah zio zinaundwa, zinaangalia kwa kina. Na mimi naamini ikifikizia pahala tukao tunaunda tume kuchunguza haya, tume za kiimani, tutajua kwa mara moja tatizo letu liko wapi.